Wafugaji wengi wananipigia simu, utasikia bro, nina shamba, nimeshafanya maandalizi yote muhimu na sasa niko tayari kupiga hatua ya juu. Nataka kuacha kazi, nijiajiri, nifuge kwa bidii, yani niishi maisha yangu yale ambayo nayataka bila kutegemea mshahara wa mwezi. Nataka ufugaji wangu uwe kama kazi nyingine, yani full time. Ni kweli unaweza ukaacha kazi na ukafuga full time, ila sio kwa pupa. Yaani kuna mbinu muhimu ama njia na mikakati ambayo unaweza kuifanya ili ndoto yako hii kuwa ni ya kweli. Sasa mikakati ama vitu gani vya kuzingatia ili uweze kukamilisha ile ndoto yako? Kitu cha kwanza, andaa akiba yako. Wazungu wanakwambia get your nest egg together. Kabla hujaandika barua ya kuacha kazi, kwanza tengeneza akiba ya angalau mwaka mmoja hadi miaka miwili. Unauliza kwa nini? Ngoja nikwambie. Kwa sababu kwenye mwaka wa kwanza wa ufugaji faida haitakuja kwa haraka sana, kwa sababu kuna misimu hapo ya changamoto, kuna vitu mbalimbali vitajitokeza, lakini pia wewe mwenyewe utakuwa uko kwenye prosesi za kujifunza. Kwa unachotakiwa kukifanya, fungua akaunti yako ya tofauti ya akiba. Umeona? Kwa hiyo pale cha kufanya ni kwanza unaanza kuweka visenti vidogo vidogo vile ambazo unavipata. Leo umepata 40,000, 20,000, 50,000, unaviweka kwenye akaunti yako. Umeona? Sasa baada ya kununua simu mpya au kwenda out, sijui kwenda wapi, kustarehe, ni bora uwekeze kwenye kesho yako. Kwa kitu cha kwanza kabisa unabidi uandae akiba. Tengeneza akiba yako kabla hujaacha kazi. Sasa wewe unatakiwa kuandaa akiba yako. Je, unawezaje kulikamilisha jambo hilo? Unachotakiwa kukifanya, yani ujifunze kuishi kiuchumi. Lazima ujifunze kuishi kiuchumi. Watoto wa mjini wanakwambia hivi, lifestyle ni mbaya kuliko umaskini. Sasa kama unataka kuacha kazi na kufuga kwa full time, lazima ujifunze kuishi kwa uchumi. Acha starehe za kila mwisho wa wiki, punguza matumizi ya kifahari, jifunze kupika baada ya kuagiza chakula, maana najua wengi hatupendi kupika, lakini pia nunua vitu kwa bei ya jumla. Sasa hii sio ni adhabu, huu ni uwekezaji katika uhuru wako wa baadaye, kwa sababu umesema unataka kuacha kazi. Kwa hiyo sasa ndio unafanyaje? Unawekeza. Kwa hiyo wafugaji waliobobea wao walishawahi kupunguza maisha yao yale ya, hapo tunaweza tukasema maisha yao ya starehe, si ndivyo? Yaani wakaweka maisha yao katika ngazi ya chini kabisa, umeona? Na sasa wanalisha familia zao bila hata ya kubembeleza mshahara. Kwa hiyo ni bora uwe tayari kujifunza ni jinsi gani unavyoweza kuishi kiuchumi, kwa sababu utapoanza kufanya biashara, umeanza kufuga full time, hakuna kitu ambacho kitaweza kuwa kinapatikana kwa mwezi tena hapo, maana utakuwa unaweka una invest mpaka pale utausubiri investment yako itapokuwa ipo tayari kwa ajili ya kuuza na kuanza kupata hela. Kwa lazima ujifunze ni jinsi gani ya kuishi kiuchumi. Baada ya hapo, jitahidi kuwa na vyanzo kimoja ama viwili vya mapato ambavyo umevimaster vizuri. Hapo tunazungumzia income stream you can master. Sasa wewe usijaribu kila kitu, yani unafuga kuku, unafuga ng'ombe, samaki, nguruwe wote kwa wakati mmoja. Hapana, yani chagua kimoja ama viwili na uwe mtaalamu zaidi katika maeneo hayo. Kwa mfano, kama wewe umeamua kufuga nguruwe, jifunze kila kitu kuhusu nguruwe mjamzito, utunzaji wa watoto, lishe pamoja na masoko. Lakini kama umeamua kuegemea kwenye kilimo, sasa wewe unatakiwa ujue msimu ambao unatakiwa ulime, mavuno ni wakati gani unatakiwa kuvuna, lakini pia lazima ujue kuhusu bei. Kwa nini tunasema haya yote? Kwa sababu unapokuwa mjuzi juu ya kila yani unapokuwa mjuzi wa kitu kimoja, unaweza kugeuza ujuzi kuwa biashara ya kudumu. Kwa hiyo unaweza wewe ukaangalia ni kitu gani ambacho watu wanahitaji kila siku. Umeona? Kwa sababu Lengo la kufanya biashara ni kuwa na kipato, yani cash flow. Kwa lazima wewe ufikirie ni kitu gani ambacho wateja wako watakihitaji kila siku, yani au at least kila wiki unaweza ukauza kitu chochote. Unajua nini? Biashara nyingi zinakufa ni kwa sababu zinakuwa zinakosa cash flow. Sasa unakuta labda umefuga nguruwe, ndani ya miezi mitatu nguruwe wako ameshakuwa tayari, umeshawauza. Baada ya hapo unakaa miezi 6 huna nguruwe, yani mpaka upandishe waje wazae. Umeona? Kwa hapa katikati unakuwa hauna cash flow. Umeona? Kwa hiyo ina maana unaweza kufanya mchanganyiko, yani ukafuga nguruwe afu ukaweka na kuku at the same time. Umeona? Lakini biashara yako kubwa inakuwa ni nguruwe, lakini unaweka kuku. Hii kuku itaku back up kwa ajili kwamba pale nguruwe ambapo wanakuwa wana stop, hii kuku itakuwa inakupa hela ambayo unaweza ukafanyaje, ukanunua pumba na kitu kingine pale ambapo hujawa na uzalishaji wa moja kwa moja au una uwezo wa kuuza nguruwe kila siku. Kwa hiyo lazima utafute vyanzo ambavyo utavimaster vizuri, lakini pia ambapo biashara yako itakuwa inalenga hapo. Sasa mwisho wa siku, baada ya kumaliza hivi vyote, kuna swala la kuuza. Kwa vitu vyako unavyoviuza, hakikisha unauza vitu vyenye thamani, kwamba sell value added products. Lazima uviongezee vitu vyako thamani. Umeona? Sasa ukipata mazao yako kwamba umeshazalisha, umeona, usiuze ghafi, bali yaongezee thamani. Yaani usije ukapatana na mtu nguruwe kwa bei ya jumla kwamba huyu ni nguruwe wangu namuuza yote kama alivyo. Hapana. Umeona? Kama ni nguruwe basi we mchinje mwenyewe. Umeona? Funga vizuri kisha kauze. Sasa unakuta mtu labda ana nguruwe watano anataka kuwapeleka machinjioni. Kwa nini nguruwe watano? Tafuta wateja, wauze kwa bei labda 10,000 10,000, 12,000, 12, wapelekee majumbani, paki vizuri ili uweze kupata hela zaidi kuliko mtu akija akwambia huyu nguruwe nakulipa shilingi 400,000. Umeona? Kwa hiyo kama we ni mfugaji mkubwa, unaweza ukatafuta maarifa zaidi. Umeona? Kwa mfano unaweza ukasindika nyama na kutengeneza sausage baada ya kuuza nyama tu. Unakuta sausage nusu 10,000. Umeona? Alafu huku wewe unauza nyama nusu kilo kwa shilingi 9,500. Umeona? Kwa hapo ndipo watu tunapoanza kupishana kwenye bei. Kwa lazima uongezee vitu vyako thamani. Kwa hiyo unaweza ukafungua page ya Instagram au TikTok, WhatsApp, umeona, ili uonyeshe thamani ya bidhaa yako. Sasa kwa nini hii ni kitu ni muhimu sana? Kwa nini inakuwa ni muhimu? Faida kubwa ipo kwenye bidhaa ambazo zimeongezewa thamani na sio zile ambazo ni ghafi. Yaani kwamba mimi nikichukua nyama nikaikata vizuri, nikasema leo nauza labda mbavu, nauza steki, nauza mchanganyiko. Umeona, kwenye nguruwe moja naweza nikapata labda 800,000. Lakini ukiweza kumuuza kama ghafi tu, kwamba mtu akwambia huyu nguruwe namuuza, huyo nguruwe moja huwezi ukamuuza kwa bei kama hiyo. Unaweza ukapata kwa 500,000 au 400,000. Kwa hiyo ukisha paki vizuri bidhaa zako, umeona, ukapiga picha vizuri na ukawasilisha vizuri kwa watu, utaongeza thamani mara 2 hadi mara 3. Kwa hiyo unakuta kipato chako kinaongezeka tofauti na kama ungemuuza kama ghafi. Baada ya yote haya, lazima pia ukumbuke kujiandaa au kujua au kutambua kwamba wewe utavaa sura zote. Yani utavaa sura zote. Kwa nini nakwambia hivyo? Hapa namaanisha kwamba utakapoingia kwenye biashara hakutakuwa na wafanyakazi, hakutakuwa na meneja, hakutakuwa na mhasibu, wala hakutakuwa na mtaalamu wa masoko. Utakuwa ni wewe peke yako. Umeona? Wewe ndio utakayekuwa mfugaji, wewe ndio utakayekuwa mhasibu, wewe ndio utakuwa mpiga picha, utakuwa dereva, lakini pia utakuwa nini? Mlinzi. Sasa haya yote sio kwamba ni mateso, lakini ni baraka kwako. Kwa sababu unapofanya kila kitu mwanzoni, unakuwa unajifunza kila kipengele cha biashara yako. Unakuwa unajua kila shilingi inaenda wapi. Umeona? Na pia utakuwa umejenga mfumo wako na misingi imara kwa ajili ya biashara yako. Kwa hiyo itakapofika siku unataka kuweza kuajiri wafanyakazi, okay, utakuwa una uwezo wa kuajiri kwa uelewa mzuri wa majukumu yao, kwa sababu wewe mwenyewe ulishawahi kufanya kazi hizo. Kwa hiyo lazima uweke akili yako au mindset yako ya kujiandaa kuwa kwamba wewe ndio utakuwa unashughulika na kila kitu, na wengi tunafeli hapo.
Kwamba kijana wa kazi unataka ajue kuhusu nguruwe wako, kuhusu kapandisha mimba au hajapandisha, sijui atapandisha tarehe ngapi, sijui nini. Hayo sio majukumu yake. Yaani yule umemweka pale haelewi chochote. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa kumguide, kwa sababu wewe ndio unajua ndoto yako unatakiwa ufike wapi. Kwa lazima wewe umuongoze. Kwa hiyo wewe ndio utakuwa kila kitu, kutafuta masoko, yani kuhangaika kwa kila aina itakuwa ni wewe peke yako. Ndugu zangu, kuacha kazi sio kitu chepesi. Ni mtu unatakiwa kufanya maamuzi ambayo ni magumu. Lakini kama utakuwa umeandaa akiba yako na umeshajifunza jinsi gani ya kuishi kiuchumi, basi wewe utakuwa upo tayari kuishi ndoto yako ya kufanya ufugaji kama biashara. Sasa huu ndio wakati wa kupanda mbegu yako ya uhuru, na wewe uwe tayari katika kufanya kitu chako bila kwa mtu kukupangia. Toka ofisini, ingia shambani, huko ndipo kesho yako ilipo. Kuna jamaa mmoja maarufu sana TikTok huwa anapenda kutumia msemo wa kusema toka magetoni. Sasa sisi tunasema toka ofisini, ingia shambani, huko ndipo kesho yako ilipo. Tunaitwa Laoda Hogs Farm, tunapatikana Kibaha Kongowe kwa namba 0712979511.